Sisi tunaomba hivi, hata hatuombi, tunataka pesa yetu, na Tumefanya hapa kazi muda mrefu sana.
Mshahara.
Saa hizi watu wanadai 21 days hawajalipwa, na serikali ilisema hii kazi ni ya vijana, na saa hizi vijana hawapati pesa kwa ground. Hii pesa yenye government iliweka hapa iko wapi? Na kitu ingine tunaomba hivi, kama pesa iko, mtupatie pesa yetu, kila mtu ajipee shughuli yake.
Nimetoka Kisumu. President Ruto mwenyewe alitenga 27 million ya affordable houses, billion ya kujenga hizi affordable houses hizi, unaona hizi hapa? Tumeshafanya kazi hapa sasa ni 3 weeks hatujapata mshahara. Kesho watoto wanafungua shule, tutawapeleka shule na nini? Mimi kwanza mimi, mkiangalia sura yangu sijakula siku ngapi? Siku tatu. Sasa hii mumulika hapa chini, nililala nje jana na ninafanya kazi hapa, hapa ndo nategemea. Nataka mtupe pesa yetu tafadhali Ruto.
Mimi ukiniona mimi hata Kiswahili yangu ni ya Jaluo. Umeniona mimi nateseka hapa Chesumei Affordable. Nilitoka huko sehemu za inaitwa Awasi. Nilikuja hapa kufanya kazi hii. Sasa hii mjengo unaona iko juu. Futa hao wenye waliweka hapa ndani wabebe pesa watuletee, weke wengine. La sivyo tunagoma na tunataka pesa yetu leo. Kuna masini hapa, wasipotulipa leo tunachukua masini hapa tunaweka kwa barabara. La sivyo ukuje utulipe na ni sahihi.
Tukiwa kwa hii mjengo ya Chesumei tumeteseka, tumedanganywa kila wakati, pesa tunatolewa siku fulani, lakini leo tunalilia haki yetu President. Penye huko tumenyanyaswa, sisi ni wamama tumejitolea kwa hii kazi ngumu sababu ya shida na nibari. Tunakuja saa 12 tunatoka saa 1. Chenye tunakuomba ni pesa tu.